Ibn Batuta TV, mwangaza kwa umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu muumini, mgeni wa Allah subhanahu wa ta'ala, Ibn Batuta Tours Limited inaendelea kutangazia ibada ya Umra ambazo Umra zinafanyika kila mwezi, na wallahi alhamdu, hivi karibuni tarehe 7 Januari tutaondoka na grupu kuelekea MAKKAH kutekeleza ibada yetu ya Umra. Na kila mwezi wallahi alhamdu tumeweka Umra ambayo mwezi wa pili tutakuwa tuna tarehe 13 mpaka tarehe 23 Umra, na baada ya hapo mwezi wa tatu tuna Umra pia ya Ramadhani. Tunakukaribisha sana ndugu muumini uje kujiandikisha katika ibada hizi za Umra. Kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema kwamba yule ambaye atafanya Umra mwezi wa Ramadhani nitasaa amehiji naye pamoja. Kwa hiyo ni fursa iliyokuwa kubwa sana kwako wewe muumini kuja kujiandikisha na kuweza kutekeleza ibada yako ya Umra. Na gharama za mwezi wa pili ni dola 1500. Za mwezi wa Ramadhani ambayo ni 10 la mwisho ni siku 15 kuanzia Ramadhani ya 15 mpaka Ramadhani ya 30. Gharama ya dola 3200 kipindi cha Ramadhani inajumuisha tiketi ya ndege kwenda na kurudi, hoteli ambayo ndio malazi upande wa MADINAH na upande wa MAKKAH, MADINAH siku 5, MAKKAH siku 10. Pia tutakuwa na ziara za kuzuru upande wa MADINAH na upande pia wa MAKKAH, na pia bila kusahau ziara yetu ya mji wa Taif ambao ni ziara maalum tunatoa sisi Ibn Batuta Tours Limited kuwapeleka wageni wa Allah waweze kuona sehemu za kihistoria, jinsi gani Uislamu wao umeanza, sehemu ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita akatenda haya akafanyiwa haya. Kwa hiyo tunakukaribisha wewe muumini uweze kuwa nasi Ibn Batuta Tours Limited kwa kupata historia ya Uislamu na historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila kusahau usafiri wa treni kutokea MADINAH kuelekea MAKKAH. Na ni kwa nini Umra tunaanzia upande wa MADINAH badala ya MAKKAH? Tunaanzia upande wa MADINAH kwa sababu moja kuu. Wageni wengi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wengi ni wafanyakazi, wameajiriwa, na hatutopata muda mwingi sana wa hapa Tanzania kuwafundisha, kuweka semina elekezi. Kwa hiyo tunapenda kuanzia MADINAH ili waweze kupata semina, kuwafunza ibada ya Umra inatekelezwa vipi. Tukienda MAKKAH pia ibada yote ya Umra au Haji tunatekeleza ibada hiyo hatua kwa hatua kwa pamoja na viongozi mpaka tunamaliza ibada ile. Lakini lengo kuu la kuanzia MADINAH ni kuweza kupata mafunzo ndani ya hizi siku za tunazokaa MADINAH zote na kuweza kuzuru mji wa MADINAH. Kisha tunatoka hapa na kwenda kutekeleza ibada yetu ya Umra kwa ukamilifu na ufanisi wa hali ya juu.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.